Humu tu.
Nazisikia. Ile ndio maana yake. Unapata basi na ukipata nafasi nyingi.
Sasa kwa jinsi nilivyopiga, nimepiga mipigo ya miezi 6. Sasa nipa miezi 3. Nimepiga miezi 6.
Umelipa?
Nimelipa ni mara mbili yake. Alafu isitoshe hapa soon tu natakiwa ni nani niweke ndani sasa. Niwe serious sasa mzee wangu kama ulivyosema. Wewe si umemverify au uko vipi?
Sawa sawa.
Sasa hapo mzee wangu kinachofuata hapo ni kunishauri sasa ni kwenye ndoa nafanyeje?
Pale mpaka sasa kuna shilingi ngapi?
Mimi sina hela mzee wangu.
Wale wanataka shilingi ngapi?
Wale yeye amesema tu mimi nikikubali tu kuoa hela yote watatoa wao.
Kwa hiyo unaongea naye vizuri mama yake baba yake sasa.
Mimi naongea na binti yake tu. Mama yake mkali mkali sana.
Haina neno. Nitatafuta mzee mwenzangu mmoja hapa tutaenda tutaweka sawa. Hii jambo kimbizie.
Kweli?
Hapa palipokuwa na moto wewe nenda nao hivi na moto. Sawa.
Haina shida.
Shughulika nao.
I see. Sasa hivi sikakubali. Ah, moto nitakao kuwa nampelekea. Hello. Sema ili niletee tena.
Ile hizo mimi nakwambia ile ya majaribio.
Niletee tena mpaka sasa hivi.
Mimi nikienda Kigamboni kule feri kule kuchukulia ile pale pale. Alafu ndakuchanganyia mwenyewe ule mchanganyo. Hapo usichanganye wewe unaweza kutoa povu. Tena hapo nakwambia piga.
Wakapumzika. Akiamka tena. Nimo.
Una mapumziko yameshaisha. Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili mzee wangu. Na sijui kalale. Wewe unasikiliza.
Haya. Ndio ukipika msosi kwa basi. Sawa baba. Robi. Na mchana niko ovyo bwana. Ukipika chochote basi.
Akitoa kitu nakuletea, lakini mpaka kipindi cha pili kiishe.